Interviews zetu bado zinaendelea baada ya mpira. Maoni ya huyu jamaa bana, huyu ni mnyama. Wao watuambiaje baada ya mechi? Nini tathmini yako? Ulikuwa ukiuangalia mpira kindaki, bwana, wewe ni Simba kindaki, niambie.
Kwa mimi nilivyoona mpira, kwa kweli kocha alianza vizuri kwa sababu ninaamini kwamba aliwasoma mapema Petro de Atletico Rwanda kwamba wanachezaje na aliamini kile kikosi alichoanza nacho kwamba kingeweza kumpatia matokeo mazuri na hata sisi wenyewe kama mashabiki, kama wewe umeangalia mpira, kuna chance karibu tatu yani za kipindi cha kwanza kama wangeweza kuzitumia vizuri, namaanisha kwamba tungeenda tunaongoza 3-0 kwa sababu hakuna attempt ya kutisha ambayo wao wameifanya wale wapinzani wetu Ya, lakini binafsi sijakata tamaa na kwa kuhusu timu yangu ya Simba kwa sababu nadhani kuna miaka kama miwili mitatu nyuma Simba alifungwa mechi mbili Za mwanzo.
Ndio. Za kwanza. Nakumbuka alikuwa Horoya, alafu baadaye tukaja tukala chuma tatu.
Nadhani alikuwa na Wydad.
Ah, alikuwa Raja Casablanca.
Yes. Yeah. So at the end of the group stages alikuja
Akapambana akachukua pointi 6 zote kwa nani, kwa live nani ya huyu wa Vipers.
Nadhani alienda robo finali kwa pointi 9 za ushindi wa nyumbani na ugenini dhidi ya Vipers ya Uganda. Nadhani akaja kushinda mechi moja na Horoya ya ugenini ambao alifanya kama goli 7, goli 7.
Goli saba.
Kwa hiyo mpaka hapa tulipo, kwa sababu mechi inayofuata tarehe 29 tunaenda Mali kucheza na Stade Malien. Nina uhakika tunaweza tukafanya vizuri mechi ile.
kwamba Kwa hiyo tutatoboa.
Yeah, tutatoboa.
Ah, asante sana bwana, unaitwa nani wewe?
Bado ni mapema sana kuikatia timu yetu tamaa. Mimi naitwa Elia Edwin Mbanguka.
Ah, asante sana bwana Mbanguka, tuko pamoja. Karibu sana bwana Mnyama Plus hapa. Wewe unakuja tunafanya tathmini za mpira, si ndio? Eh bwana, tunaona mzee wa kutema sumu yuko hapa amepaliwa. Wewe mzee wa kutema sumu. Eh, jamaa anatema sana sumu, hakuna asiyemjua. Eh bwana, tupe tathmini yako baada ya mechi. Mechi imeisha. Unasikia mtu wa Yanga anachokwambia. Unasemaje bwana? Eh. Ah, twende.
Mechi imeisha. Mechi imeisha ila si kinyonge sana kwa sababu sio matokeo ya kwanza. Hii ilishatokea. Ila sipendi sana kuongelea historia kwa sababu hata historia yenyewe nayo kuna upande mmoja ina nafasi, kuna upande mmoja ina nafasi. Tukicheza sana kwenye historia kitakutukuta hivi. Japo leo Simba ilikuwa iko chini ya tempa sana, ulicheza kiwango cha hali ya chini sana. Na kipindi cha kwanza kocha alicheza kimazoea, kaweka mastreka watatu nje, akacheza bila striker. Na nafasi tuliyoipata ambaye akaikosa Mpanzu na nyingine kipindi cha kwanza akaja akakosa Abraham Morris. Walikosa hizo nafasi mbili ambazo wenzetu wamepata moja, wameitumia wakarudi wakadefense wakapata alama tatu muhimu, wanaongoza kundi. Hivyo sasa ni homework kwenye wachezaji watakaporudi field sasa, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kwenye viwanja vya mazoezi kwa makocha wote wawili na benchi la ufundi kuangalia wapi walikosea, ili mechi inayofuata tujipange, tutafute mtu tumpige mmoja, tufe naye ndani nje, kila anayekuja tusidondoshe alama, twende robo finali, maana kuishia makundi sio Haifai, sio rekodi ya Simba.
Haifai. Kwa hiyo wewe mzee kutoka sumu, mechi imekupalia. Mtani jana katoboa, leo Simba wameshinda kutoboa, unasemaje?
Nawapa pongezi.
Unawapa pongezi?
Nawapa pongezi kwa sababu walipambana.
Walipambana.
Yanga walipambana na hata ukiangalia Yanga walicheza ule mpira kuanzia kipindi cha kwanza, waliwafanya wale Waarabu wawe nyuma ya mpira dakika 45 za kwanza. Wale Waarabu wakajua wamewini kuwapa Yanga, kuwachezesha Yanga mpaka half time bila bila. Yanga waliporudi waliangalia wamejikwaa wapi, kocha akafanya mabadiliko ya haraka sana. Basi hapo hapo Yanga wakapata nafasi, Dube karudi, akatupia kitu kambani, wakarudi wakaendelea kuwa pressurize, hawajarudi ku defense. Sasa sisi Simba ukiangalia leo, ukifananisha na kiwango cha Yanga alicheza jana, sasa Yanga jana walipambana.
Kwa hiyo Simba mbovu.
Siwezi kusema Simba mbovu, ila wamecheza mpira ambao wa kimazoea.
Sawa.
Yaani tumeenda kimazoea kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na sisi kwa hatua za makundi tunajua, lakini Huwezi kusema Simba mbovu, bado kuikatia tamaa, siwezi kuikatia Simba tamaa.
Asante sana.
Sababu Simba ilishawahi kupoteza mechi karibia mbili, ikaja ikarudi mpaka ikatoboa hadi robo.
Kwa hiyo hapewi mtu yoyote lawama mechi ya leo.
Mechi
Maana kuna tulikuwa tunaangalia mpira, kuna jamaa walikuwa wanaongea sana, oh, mara kocha kazingua, sio nini. Wewe unaonaje? Unasemaje?
Ni mawazo yao, kwa sababu pia huwezi kupingana nao. Unajua hiyo hiyo mbinu aliyoitumia mwalimu, endapo Simba angeshinda wangempongeza.
Kabisa.
Wangempongeza nayo hiyo hiyo. Na kwa kuwa imetokea bahati mbaya, hiyo ipo, imetokea bahati mbaya, sasa wamepata nafasi wameitumia. Huwezi mlaumu mwalimu, tumwachie mwalimu, ndio anajua majukumu yake. Shabiki kazi yako ni kushangilia.
Sawa, asante. Asante mzee wa kutema sumu. Pole sana bwana, kama naona usiku wa leo utakuwa mbaya kwako.
Of course nawaza kwamba pale kijiweni sijui nitaendaje.
Pole.
Siwazi kulala, nawaza kijiweni kwamba nitaenda kushindaje, maana wananisubiri.
Pole sana. Ah, sawa, pole. Tutashinda baba. Tutashinda brother, eh? Haya, sawa, pamoja sana.